Ndani ya mwaka huu 2026 uliouingia, usiishi kwa kukumbuka kwamba ni nani ambaye alikukosea mwaka jana au ni nani ambaye alikukosea mwaka juzi. Usiishi kukumbuka ni nani aliyekukosea. Yaani kuna mtu mwingine yupo mwaka, lakini bado kuna watu wamewabeba moyoni. Kuna watu ambao wamewashikilia ndani ya moyo wake. Kuna watu ambao wamewakamata ndani ya moyo wake. Kuna watu ambao amewabeba, moyo wake unaugua. Hebu huu mwaka badilika. Usiishi kukumbuka za nani ambaye alikukosea. Hapo kidogo ameni hamna, kwa sababu akiwapima wenye makosa anasema hapana, mpaka huyu nimwachilie. Hapana, hapana. Sema amina kubwa kabisa. Lakini nakupa password moja ambayo itakufanikisha katika maisha yako mwanangu. Hakikisha mwaka huu akaua wadogo zake wote, akabaki yeye peke yake. Ni kwa neema tu ya Mungu ilimbakisha. Alipobaki yule kijana, miaka ikaenda, miaka ilipoenda, yule kijana akaja kupata neema ya wokovu. Alipokuja kuokoka, Mungu akamwita akaja kuwa mchungaji. Ila jambo la ajabu, alipokuja kuwa mchungaji na ana huduma nzuri tu, kilichokuja kutokea, yule jambazi ambaye aliua babake, aliua mamake, aliua familia nzima, yule jambazi huko aliko akajisikia roho ya kujuta kwamba hapana, ngoja niende nikaungame kanisani. Cha ajabu, Mungu akamuongoza kwenye lile lile kanisa yule mtumishi ambaye alishuhudia babake anauawa, mamake anauawa. Alipofika yule mwizi akaanza kuungama kwamba mimi ndiye nilikuja tu nimevaa mask ili nisionekane, ila mimi ndo ambaye niliua familia yako. Wewe kama ndo mchungaji sasa, unaona kabisa huyu mtu aliua wazazi wangu, unafanyaje? Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwingine angesema hapana, sheria ifuate mkondo wake. Haleluya.
Amen.
Hapana, lazima wewe uende ukaozee jela. Lakini akapima, Mungu anasema sameaneni ninyi kwa ninyi. Sema amina kubwa kabisa. Japo alisamehe na kuachilia kwa uchungu, akamwambia ameshapita. Ninajua Mungu aliruhusu nipite hapo, lakini alitangaza msamaha na akamuongoza sawa ya toba. Sema amina kubwa kabisa. Sasa hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kusamehe na